Habari mwana michezo, habari mwana soka mwenzangu, karibu tena wakati mwingine wa kwenda kukusogezea matukio mazuri ya kimichezo. Kama ni mara kwa kwanza kujiunga nasi, basi wefanya kusubscribe katika chaneli yetu, gonga kibatani kilichoandikwa subscribe, pia tana notification, na maanisha gonga kikengele ili wa kwanza kupata video zetu. Sekeseke kubwa ambalo linaendelea katika swala zima la mapambano kwa upande wa Fei Toto kupata haki yake kuhusiana na kesi nzima ya kuvunja mkataba na timu yake ya Young Africans kutokana na mtiririko huu hapa, baada ya kupeleka shauri lake tena kwenda kusikilizwa huku akisimamiwa na mwanasheria wake Fatma Karume. Basi moja kwa moja tunakwenda kutazama majibu ya TFF kuhusiana na kesi nzima ambayo imekwenda kujadiliwa na majibu sasa yamekwenda kutolewa. Basi moja kwa moja TFF wametoa tamko juu ya kulitupilia mbali shauri la mwamba ambaye ni Fei Toto kuhusiana na swala zima la yeye kupata haki ya kuvunja mkataba, lakini imeonekana kuwa ngumu mpaka sasa. Inahitajika yeye kurudi katika klabu yake ambayo ni klabu mpaka sasa mkataba una hema, na maanisha ni mkataba ambao unakwenda kuisha mwaka 2024. Kwa hiyo moja kwa moja Fei Toto amekuwa na wakati mgumu katika mkataba mzima kutokana na aina ya yeye alivyovunja mkataba, kutoshirikisha upande wa klabu wakati wa kutaka kuvunja mkataba. Kwa hiyo mpaka sasa Feisal Salum bado ni mali ya Yanga African. Basi moja kwa moja tunatazama mpaka sasa tayari hana tena la kusonga nalo mbele katika hatua nzima ya TFF, kwa sababu tayari TFF wameshatupilia karibia mashauri matatu sasa kwa upande wa Fei Toto kuhusiana kupata haki ya kuvunja mkataba. Basi kama ni mara kwa kwanza kusikia wewe 1xBet sasa iko Tanzania, unaweza kubashiri na 1xBet katika akaunti yako hapo, unazungumzia katika simu yako. Kikubwa ambacho kipo katika 1xBet, hawana makato ya odds zozote, na maanisha ukiweka shilingi 10,000 katika akaunti yako na kubeti ukachagua odds zako mbili za nguvu, unapata shilingi 20,000 kama ilivyo. Hakuna cha makato, hakuna cha 17,000, hakuna cha 18,000, bali utapata mzigo kama ulivyo, hakuna cha makato yoyote. Basi kikubwa, nenda katika browser yako hapo, nazungumzia Google Chrome, andika 1xbet.com, basi utakwenda kupata app. Kwa chini utakutana na neno install, basi utakwenda kuinstall account hii hapa, nazungumzia 1xBet app, basi utakwenda kudownload na kwenda kujisajili. Hakikisha ukiona namba yako ya simu pamoja na email wakati wa kujisajili au kimojawapo sehemu ya kuweka promo code, basi utakwenda kuweka promo code ambayo ni M6M kwa herufi kubwa, M6M kwa herufi kubwa, na maanisha MM ziwe kwa herufi kubwa, huku katikati kuna kuwa na sita ambayo ni namba ambayo inakwenda kukamilisha promo code ambayo ni M6M kwa herufi kubwa. Baada ya kujisajili utakuwa umejihakikishia kupata bonus ya 100% kwa kiasi ambacho utakwenda kukiweka kwa mara ya kwanza. Mfano ukiweka shilingi 100,000 basi katika akaunti yako na wewe utakwenda kupata 100,000 kama bonus na kuendelea kubashiri na 1xBet. Basi ukikwama kupata hapo, shuka katika description ya hii video palipoandikwa description hapo chini, basi utakwenda kukutana na linki na kwenda kudownload app na kuwa na urahisi zaidi kujisajili. Ukikwama jinsi ya kujisajili, jinsi ya kuweka pesa katika akaunti yako, basi unaweza kuwasiliana nasi katika WhatsApp namba 0768 75 39 99, 0768 75 39 99. Karibu sana M6 Media, asante.